Naam, bado tuko katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, na nikukaribishe katika shirika la simu Tanzania TTCL. Ziko huduma nyingi kwa ajili yako. Tunatembelea kituo cha kuhifadhi kumbukumbu, kituo cha taifa cha kuhifadhi kumbukumbu maarufu kama Data Center. Wako katika banda la TTCL, tujue kile ambacho wamewaletea Watanzania. Habari yako?
Salama kabisa.
Haya, tuambie Bwana Julius Buchoke. Buchoke, Julius Buchoke. Haya, huduma ambayo mmeileta hapa ni ipi kwa ajili ya Watanzania?
Hapa ni data center. Ambacho tumekifanya ni kwamba kama taasisi ya serikali tunajaribu kutengeneza mazingira mazuri ya kuweka usalama wa taarifa za Watanzania ziweze kuwa salama na katika kiwango ambacho kinastahili kitaifa, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo tunawaonyesha Watanzania badala ya kuhifadhi vitu nje ya nchi ambapo kidogo kuna changamoto ya usalama wa zile taarifa, kwa sasa hivi wanaweza wakahifadhi data zao hapa hapa Tanzania. Kwa ambacho tunakifanya, tunajaribu kuwasaidia taasisi moja moja, lakini kuna zile taasisi za kati, lakini pia corporate customers, kwa maana wateja wale wakubwa wakubwa. Badala ya kuhifadhi vitu nyumbani au ofisini ambako panaweza pakawa na changamoto labda umeme kukatika, vifaa kuzima, taarifa zao zikapotea, tunawatengenezea mazingira wakawa wanafanya backup au kutengeneza mbadala wa zile taarifa ambazo wanazihifadhi kwenye ofisi zao, waje wazihifadhi data center. Kwa kituo ni kikubwa, tunasema ni tier 3 data center, kwa ukubwa ni kama daraja la tatu. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira ambayo tumeyatengeneza, maana yake tunahakikisha taarifa za Watanzania zinakuwa salama sana zikiwa hifadhiwa hapa hapa data center.
Ushasikia kwamba kuna huduma za mtandao kwenye mlima Kilimanjaro, wanasema ni public wifi, na leo tuweze kupata maelezo zaidi ya juu ya huduma hii. Habari yako?
Salama, habari zaidi?
Salama sana. Haya, tuambie huduma hii imejitanua kiasi gani na mtu akipata huduma anafaidika vipi na huduma hii mnasema ni public wifi?
Yes, huduma ya public wifi ni huduma ambayo inawezesha wateja wetu kuweza kuwasiliana kwa teknolojia inayoitwa Wi-Fi. Kwa hiyo mteja hatalazimika kuwa na kubadilisha SIM card yake, lakini kwa kutumia kifaa chake atakuwa na uwezo wa kuweza kuwasiliana, hasa hasa kupata internet yenye kasi kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Na hapa tunapoonyesha tumefikisha huduma hizi mpaka kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro. Kwa sasa hivi watalii wakipandisha Mlima Kilimanjaro wana uwezo wa kupata internet ya kasi kwa kuja tu na simu zao. Anapandisha Mlima Kilimanjaro, atawasha wifi kwenye simu yake, ataona TTCL, ataweza kuconnect.
Haya, mtazamaji, tuendelee kutembea kuendelea kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na Shirika la Mawasiliano Tanzania. Naona hapa kuna call center services.
Kwa majina naitwa Laurencia Chaula, hapa ni TTCL, tunatoa huduma ya call center. Huduma hii tunatoa kwa taasisi, mashirika ya serikali na kwa watu binafsi. Huduma hii inamwezesha na kumrahisishia mmiliki wa kampuni au serikalini kuweza kupokea maoni, malalamiko na ushauri kutoka kwa wateja wake kwa urahisi zaidi na kuweza kuboresha. Karibuni, tunatoa huduma hii kwa rahisi na kwa usalama zaidi.
Hiki ni kitengo cha biashara za kubwa na biashara za jumla. Hapa tunataka tufahamu huduma muhimu za kipekee ambazo zimeletwa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Nakutana na Linda Mushi, habari yako?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Tuambie huduma za kipekee sana ambazo mmezileta hapa.
Okay. Kwenye maonyesho ya 48 ya Sabasaba, TTCL tumeshowcase bidhaa zetu za biashara kubwa tukimaanisha corporate na biashara za jumla tukimaanisha wholesale. Kwenye kitengo cha wholesale business, TTCL tunatoa huduma kadha wa kadha ikiwemo huduma ya IP Transit ambayo ni huduma tunamwezesha mtoa huduma mwenzetu kutumia miundombinu ya TTCL ambayo imesambaa maeneo tofauti nchini Tanzania kumwezesha yeye kufikisha huduma ya internet kwa wateja wake wa mwisho. Pamoja ukiachana na hayo, kuna huduma ya colocation service. Colocation service ni huduma ya upangishaji kwenye majengo ya TTCL ambayo tunamwezesha mtoa huduma mwenzetu kuweka vifaa vyake, mitambo yake kwenye majengo ya TTCL na kuweka antennas au dish kwenye minara ya TTCL ambayo tayari imesambaa nchi nzima. TTCL inatoa huduma kwa wateja wetu wa nchi zilizopakana na nchi ya Tanzania, mfano mteja wetu wa Burundi ambaye anatumia huduma za TTCL kupitisha internet kwenye mkonga ambao umepita maeneo yote. Kwa hiyo tunamfikishia mteja wetu kwenye mipaka. Wateja wetu wa nje ambao wanapakana na nchi yetu tunawafikishia huduma hadi pale mpakani. Hivyo basi na wao wanaweza kupokea huduma hiyo na kusambaza kwa wateja wao katika nchi zao.
Asante sana Linda Mushi kwa kutueleza kwa uzuri kweli. Tunaona TTCL sasa ni ya kimataifa, sio ndani tu lakini hata nje ya nchi. Na hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanatolewa na Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Ili kufahamu mengi zaidi, tembelea basi banda lao, inapatikana katika barabara ya inaitwa International Road, barabara ya kimataifa. Mwishoni kabisa utakutana na banda la TTCL. Mimi ni Janet Leonard, endelea kutazama TBC1 kwa ajili ya taarifa muhimu mbalimbali zinazotokea hapa katika viwanja vya Sabasaba katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa.